Nyinyi vijana hapa nyamazeni. Yes. Sikizeni vijana. Yes, nyamazeni namna hiyo, kwa sababu maneno mnayotaka tutasema hapa, sawa sawa. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Isiolo wanataka mambo yao ya maendeleo izungumziwe na ipangwe, twende mbele pamoja. Watu wa Isiolo, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So mimi nataka niwaeleze nyinyi vijana, nyamazeni. Hata kama nyinyi ni watu wa Guyo, nyamazeni. Tunaelewana? Mimi nataka tuendelee pamoja. Leo mimi nataka niwaambie kutoka hapa Isiolo, sasa barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe, na itoke Modogashe hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Tukianza na habari za kutamausha ambapo vijana zaidi ya 200 kutoka pale kaunti ya Isiolo wamepata kuwa abducted, wengine wakiwa hawajulikani waliko. Habari hizi zimepata kuidhinishwa na wazazi tofauti tofauti, huku wakisema vijana wao wamekuwa arrested baada ya kumheckle Rais William Ruto, ambapo vijana hao walisikika wakisema "Ruto must go." Ni sauti ambayo imekuwa nyingi sana kwa ground, ambapo wananchi wanahisi wamechoka na utawala wake William Samoei Ruto na naibu wake ambaye ni Kithure Kindiki. Mambo haya yanatokea siku kabla baada ya Rais William Samoei Ruto kupiga kambi katika kaunti ya Isiolo ndiposa kufanya kampeni zake, na katika uzinduzi ambapo pia ilipelekea Rais Ruto kupata kumgift kijana au student leader kutokea pale Isiolo College zaidi ya milioni 1 apata kubuyia vijana wenzake chai, lakini habari hizo zikuacha wengi na furaha, manake sasa hivi ninavyoongea kuna wazazi zaidi ya 200 ambao wanalia watoto wao hawajulikani waliko, simu zao zimezimwa na wengine hawajulikani kama watapatikana wakiwa hai. Hii ndiyo video ilikuwa ya kwanza vijana hawa wakisikika wakimheckle Ruto katika kaunti ya Isiolo. Tazama video.
Baada ya vijana hao kupata kumheckle Rais Ruto na kumportray kama rais ambaye amekataliwa na watu kutoka kwa ground, mambo yalianza kuchemka. Tangu siku hiyo Rais Ruto kipindi kile alisikika akisema kwamba atapata kuwasafirisha vijana ambao wanapata kumheckle live live ndani ya kaunti ya Isiolo. Tazama video hii, Rais William Samoei Ruto akipata kuambia vijana hatapata kuwasafirisha, na hatimaye wamepata kuwasafirisha, manake zaidi ya 200 tunavyoongea hawajulikani waliko. Wazazi wakizidi kulia, wengine wakiomba serikali msamaha kama walipata kuwakosea, warudishe wanao wakiwa wazima wa afya. Tazama video hii, Rais William Samoei Ruto akiahidi kuwasafirisha vijana kutokea kaunti ya Isiolo.
Mimi na challenge watu wa security wafanye uchunguzi wao thoroughly ya kwamba hiyo goons, tumesikia kuna goons wamesafirishwa kutoka nje na magari karibu ni saa tano sita.
Kwa hivyo hiyo lugha uncivilized ambayo ni mbaya bovu ya kuharibu jina yetu ya Isiolo, sisi hatuko ndani. Wananchi bado watachukua president kama baba yetu.
Hiyo jambo ilitendeka hapa, it was kitu ambayo ilipangwa. It is not the people of Isiolo. Hiyo vitu mimi nakataa, it's not the people. People ya Isiolo, example yao ni hiyo ya Garbatula. Hii ya hapa ilikuwa imepangwa. The same guy ambayo alitamka jambo kama hizo huko chafu, walipanga panga hapa vitu na ikawa vurugu inatokea hapa Isiolo town. Vurugu ikatokea, president akakosewa heshima, na sisi tunalaani kama viongozi, kama wazee, tunasema ya kwamba that should not stop the president achukulie kama sisi watu wa Isiolo ndio tulimkosea juu hii jambo. Whatever has happened, we are always with you. Tunamwambia wazi ya kwamba wale watu ambayo walitenda whatever has happened in Isiolo, kukosa heshima hiyo yote, sio watu walikuwa transported from somewhere wakaletwa hapa.
Kama tunaambia rais, kama hutalala hapa hata usikuje tena. It's very uncivilized statement that we have never had it before. For the first time, we apologize because somebody whoever has said it, he said it from this county. We are not party to it. Tunaambia rais pole kwa hiyo matamshi.
People of Isiolo, for example, day before yesterday, people of Isiolo have come out as champions for democracy. They were able to tell Mr. Ruto right in his live life, wakamwambia aende nyumbani. Now, do you know what he has done after that? Unajua alikuwa na argue akisema huwezi kushindana na serikali. Now, sikiza. As we speak, over 200 young people in Isiolo have been arrested for exercising again the right of expression under the Constitution, freedom of expression. I have asked and Advocate Njiru and human rights people on the ground in Isiolo tomorrow to make sure they're in court and get all of them released. Because people of Isiolo must exercise their full constitutional right. Wangapi wanasimama na wao? And it looks like it will be very difficult for Mr. Ruto, because that was Isiolo. He was concluding his trip to northern Kenya, and he did it in style by being told to go home. Now people of Embu spoke, and he doesn't even know how to handle his minister for public service, because people in this country are speaking with one voice. To crown it all, 3 judges of the High Court have issued a classic, classic ruling which is going to guarantee our multi-party democracy. They have said, as of the 9th of August 2022, when Kenyans went to the vote, when went to the polls, the coalition that emerged as a majority coalition was Azimio la Umoja One Kenya.